Kaka, taratibu usije ukasukuma simu. Naambia brother sasa kanisukuma simu taratibu. Nakuzuia ni? Ameshika chini.
Mimi sioni kama tumepoteza kitu kikubwa sana. Naona tumepata kitu kikubwa zaidi ya tulichopoteza. Kwa maana kwamba tumecheza na timu bora. Leo tunazungumza tarehe ngapi leo?
Leo ni tarehe 21 kuamkia 22.
Ni takriban mwaka mzima tangu kombe la dunia lililopita, kwa sababu kombe la dunia lililopita ilianza tarehe 22 Novemba. Kwa kama mwaka mmoja umepita. Hii ndio miongoni mwa timu bora za kwenye kombe la dunia. Ndani ya mwaka mmoja havijabadilika vitu vingi sana kwao, bado vitu vile vile, na wanataka kurudia mafanikio yale waliopata kwenye kombe la dunia lililopita. So si kucheza nao na kupoteza goli mbili kwao, sioni kama tunatakiwa tuwe wanyonge sana. Tuchukulie matokeo haya ni kwamba yako fair. Yako fair kwetu sisi na tuna future nzuri kwenye taifa letu, kwa maana kwamba hii timu yetu ndani ya miaka 5 ijayo itakuwa bora zaidi, kwa sababu kuna vijana wadogo sana wameingia kwenye timu, wana machua na wana uwezo mkubwa sana. Wakina Morris Abraham unaona, Charles M'Mombwa, Haji Mnoga mwenyewe sio mchezaji mkubwa, umri mdogo tu. Yani kwa tuna wachezaji wengi sana ambao umri wao mdogo, na wakiendelea kuwa hivi kwa muda mrefu tutakuwa na timu bora sana hapa siku zinazokuja.
Bwana Zaka ameshazungumza namna ambavyo ni mwaka mmoja tu tangu Lionel Messi achukue ndoo ya kombe la dunia, lakini ni mwaka mmoja baada ya Morocco leo tunao hapa. Kuna watu wameitazama timu yetu ya taifa na kuona kwamba kuna vitu mwalimu anaendelea kuviweka, lakini bado imewashtua kuona mastaa kama Samatta, Msuva kuanzia nje kama Faisal kwenye mchezo ambao walifikiri labda angalau angeanza wale, labda kumekuwa kuna utofauti kidogo.
Mimi siamini katika hilo. Yaani sitaki kuzungumza kwa mchezaji mmoja mmoja. Inapokuwa timu tuamini kwamba wachezaji wote wana quality ya kuwa pale. Na tunacheza na Morocco. Yaani tusijilaumu fulani hakuwepo. Yaani hilo litakuwa tunajidanganya tu wenyewe kwamba fulani labda angekuwepo tungefanya hivi. Yaani hii ni sawa na mtoto ambaye amefiwa na baba yake. Alafu kila matatizo anayokutana nayo anasema baba angekuwepo. Baba yake alikuwa maskini tu. Alikuwa na lolote, lakini kwa sababu baba yake alishafariki basi baba angekuwepo nisingeonewa hivi. Baba yako alikuwa nani? Unafahamu, ndio hichi kitu kinakuwa. Kwa mimi sioni kwamba kwa sababu hakuwepo fulani ndio maana tumefungwa. Hapana. Tumefungwa kwa sababu wenzetu walikuwa bora kuliko sisi. Lakini timu yetu ina future. Hii timu imecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Mara nyingi sana timu zetu huwa zinacheza kwa individual brilliance. Yani kwa mtu mmoja mmoja anakuwa bora, anafanya matukio ya ajabu, anapita. Lakini timu imecheza kwa maelekezo makubwa sana. Unaona imecheza kwenye shape kwa muda mrefu, kwa maagizo. Kwa hiyo kama timu inaweza kufuata maagizo hadi inafungwa, lakini bado inaendelea kufuata maagizo mpaka mwisho, hiyo timu itakuja kuwa bora sana baadaye, kwa sababu mpira wa sasa hivi ni maagizo. Mpira wa sasa hivi sio tena zamani kipaji kikubwa sana upenye penye peke yako uende, hapana. Ni mnacheza kwa mpango ambao mmeufanyia kazi mazoezini na mnakwenda kutekeleza uwanjani. Sasa ukikutana na watu bora zaidi ya wewe, watavunja vunja mpango wako, wala usijilaumu, usione kama umefeli sana. Ni kwa sababu wenzetu ni bora sana. Sisi tutakuwa bora kwa wenzetu ambao tutakuwa tunalingana nao. Kwa kidogo kidogo tunaendelea kujenga timu yetu hadi tutafikia ambako wenzetu wapo.
Kundi letu lina giant kama